Wote, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu unayetetea wana Gulf wote, haufananishwi na kitu kingine.
Wafanyie mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, ukawape faraja ambayo hakuna mtu angeweza kuwapa.
Mungu,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Ninachoomba familia zetu mjue tunawathamini. Naomba mfahamu hili ya kwamba tunawathamini, na tunapowatumia pesa zetu mtufanyie tuloyapanga. Maisha ya Gulf si rahisi, tunayoyapitia twajua wenyewe. Huku twalala leo twamka leo, walala saa 7 waamshwa saa 10. Maisha ya Gulf si rahisi, tunayoyapitia twajua wenyewe. Mungu wafanyie
mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, awape faraja ambayo angeweza kuwapa.
wape hakuna mtu Mungu,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Majenti wetu wa Kenya, mnapopeleka wasichana Gulf, watakapowalilia shida, twaomba muwasaidie. Wengi wao wamefungwa bila sababu, wengine wametupwa nje. Kuna wale wanagonjeka wapati msaada, muwasaidie. Mungu wafanyie
mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, awape faraja ambayo mtu angeweza kuwapa.
wape hakuna Mungu,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Rais wetu wa Kenya na serikali yetu ya Kenya, ninawaomba mutizame haya mateso wanayopitia watu wetu kule Gulf. Ni maiti ngapi zilizoingia Kenya zikiwa hazina viungo vyao kutoka huko Gulf? Ni wagonjwa wangapi wenye wameingia wako kwenye mawili chair kwa sababu ya kupigwa? Pale Gulf kuna watu wengi wametupwa katika street. Deportation imejazana na Wakenya. Kuna watu wetu waliofungwa ambao hata hawana hatia. Unapata bosses wetu wanatutupa nje, lakini kwa sababu tukilia katika nchi yetu ya Kenya hakuna anayetusaidia. Rais wetu, ninakuomba msiangalie tu zile pesa tunazowaingishia hapa Kenya, mtuangalie pia sisi tunaozitafuta hizo pesa. Si kwamba maajenti wote ni wabaya, kuna baadhi wao wenye hawana roho za utu, wanapeleka wasichana katika nchi ya Gulf na kifika kule wanawatupa. Wanajua tu kupeleka wachukue pesa, hawajui kuwasaidia wakati wanateseka kule. Tumechoka kukufa, tumechoka kupigwa, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kurudi Kenya tukiwa viwete, tumechoka kurudi kwetu nchini tukiwa maiti. Na kuja kwenu kwa nyinyi tuliowaachia watoto wetu tukisafiri kwenda Gulf. Wakati tumeelewana ya kwamba nitakuwa nikikutumia pesa ili mtoto wangu akae vizuri, unageuza mtoto wangu kuwa chokora, munageuza watoto wetu kuwa ombaomba, na sisi tuko katika nchi ya Gulf kuwatafutia wao. Mungu anawaona. Wale wenye wako na tabia kama hizi, tafadhalini mkabadilishe, kwa sababu munatumiza. Tunaumizwa na stress za Waarabu na tuko katika nchi ya wenyewe, na tunaumizwa na yale mateso mnayowapitisha watoto wetu. Mungu wafanyie
mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, awape faraja.
wape